Shida zako, njoo uokolewe, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe, njoo na shida zako, njoo uokolewe, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe. Njoo baba yangu, njoo uokolewe, njoo mama yangu, njoo uokolewe, njoo dada yangu, njoo uokolewe, njoo kwa Yesu, njoo na kungoja, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe. Njoo wewe mlevi, njoo wewe msharati, njoo kwa Yesu, njoo anakungoja, njoo na shida zako, njoo uondolewe, njoo kwa Yesu, njoo anakungoja, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe. Biblia inasema Yesu alipokuwa akifundisha, kukatokea mama mmoja aliyekuwa amepinda mgongo kwa miaka 18. Wakati Yesu alipomwona, aliweka mkono wake juu ya huyo mama, na tazama, mama akapokea uponyaji. Na hapo hapo umati ukashangaa. Na hivyo nami nakuambia, njoo na matatizo leo, Yesu asikupite leo, Yesu asikuache. Njoo ukiwa nyumbani, njoo ukiwa nyumbani, na hakikisha, najua ili neno litakugusa na Mungu atakusaidia, kwa kuwa hili neno Yesu ametafuta watu walionewa. Kuna watu walikuwa na matatizo mbalimbali, kuna watu walikuwa wamelemewa, lakini nakuhakikishia, najua wewe hujamkataa Yesu. Ukiwa hapo atakuponya, atakuponya. Usikatae, Yesu atakuponya, atafungua milango yake kwako wewe na akusaidie. Kwa jina la Yesu na akubariki.
Njoo kwa Yesu,
Njoo kwa Yesu,